Sababu nimegundua
That many people don't know how to manage different aspects of their lives.
kwamba watu hawafahamu namna ya kumanage maisha, namna wanavyoishi,
So this teaching is very, very important.
na hivyo mafundisho haya ni muhimu kabisa.
And I want to request you
Na naomba kuwaomba kuwasihi
to pay attention for the next 30 minutes.
kwamba msikilize kwa makini kwa dakika 30 zijazo.
Yes, life management is what we are talking about.
Tunaenda kuangalia namna ya kumanage maisha.
Let us pray.
Tuombe.
Father in heaven, please come speak to us one more time.
Baba wa mbinguni, njoo sasa useme nasi.
Especially this message goes to the young people,
Bwana, ujumbe huu unaenda kwa vijana wadogo,
but also to the parents around.
lakini pia hata kwa wazazi walioko hapa.
Help us to manage the different aspects of our lives,
Tusaidie tuweze kumanage maisha yetu
especially relationships.
na hasa mahusiano.
It's my humble prayer in Jesus' name.
Hilo ombi letu kwa jina la Yesu. Amen.
Last time I introduced this topic,
Kipindi kilichoisha nilijaribu kufundisha somo hili
and I said that life management is the ability to handle everything you need to know
na nilizungumza kuwa kumanage maisha, namna ambavyo mtu anaweza akamanage vitu vyote ambavyo anavifahamu katika maisha ili aweze kuishi maisha mazuri.
in order to live a happy life. Yes, it is the ability to know what to do
Ndiyo, ni uwezo wa kujua jambo la kufanya
and how to go about every situation you face.
na ni kwa namna gani kuweza kuenenda na jambo unalokutana nalo.
Let's go to the book of Ecclesiastes.
Twende katika kitabu cha Mhubiri,
Ecclesiastes
Mhubiri 11 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10.
chapter 11, okay, verse 9 and verse 10. The word of the Lord tells me, rejoice, O young man, in your youth,
Neno la Bwana linasema, wewe kijana ufurahie ujana wako,
and let your heart cheer you in the days of your mouth, of your youth.
na moyo wako ukuchangamshie siku za ujana wako,
Walk in the ways of your heart
ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako.
and in the sight of your eyes. But know that for all this,
Lakini ujue wewe ya kwamba
God will bring you into judgment.
Mungu atakuleta katika hukumu.
Therefore, remove sorrow from your heart
Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako,
and put away evil from your flesh.
nawe uondoe ubaya mwilini mwako,
For childhood and youth are vanity.
kwa maana ujana ni ubatili.
Praise the Lord. Praise the Lord. My young people, are you around?
Vijana wangu mpo hapa?
The Bible says, enjoy your youth.
Neno la Bwana linasema muufurahie ujana wenu.
But, you see, when someone makes a sentence
Lakini unaona mtu anapokuwa anatoa sentensi
and then they say but,
na anasema kwamba lakini,
it means if the first sentence was moving in the right direction
inamaanisha kwamba kama sentensi ya kwanza ilikuwa inazungumzia vitu vizuri
and then the word but comes around,
na akasema jambo lakini,
it means the other sentence may be moving to the left direction.
inamaanisha kwamba sentensi iliyokuwa inazungumzwa inakuwa vibaya tena.
For example, Mariam was almost completing her Form 4,
Kwa mfano, Mariamu alikuwa anaelekea kumaliza kidato cha 4, lakini akapata ujauzito.
but she got pregnant. It means she did not complete.
Inamaanisha kwamba hakumaliza.
So anytime you see that word but,
Na hivyo wakati wote unapoliona neno hili lakini,
make sure the subject is very important and serious. Make sure what is going on is very serious and important.
inatakiwa uhakikishe kwamba kitu kinachoendelea ni kitu cha muhimu.
I want to thank parents.
Na wapenda kuwashukuru wazazi,
Some of them have done a good job
miongoni mwao wamefanya mambo mazuri
in trying to shape the future of their children.
wakijaribu kutengeneza maisha ya watoto wao.
But it is also true
Lakini pia ni kweli
that some of them have not done a so much good job.
kwamba kuna wengine hawajafanya mambo mazuri, kwa sababu kama wazazi
Because as parents, they are also people.
ni watu pia,
Sometimes they also don't know what to say.
wakati mwingine hawafahamu nini cha kusema,
Sometimes they don't know what to tell their children.
wakati mwingine hawajui nini cha kuambia watoto wao,
Because sometimes they also fail to handle some situations.
kwa sababu hata wenyewe wakati mwingine wanafeli kutimiza baadhi ya majukumu.
So if some parents have not managed to take care of their life very well,
Kama hata wazazi wanashindwa pia kuyamanage vizuri maisha yao,
what about you, the youth?
vipi kuhusu wewe kijana?
What about you, their children?
Vipi kuhusu wewe mtoto wao?
This teaching is for both the children and also the parents.
Mafundisho haya ni kwa ajili ya wote, watoto pamoja na wazazi.
Parents should be sure to teach their children
Wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto wao
the foundations of being in healthy relationships.
Misingi ya kuweza kuwa katika mahusiano mazuri.
Most of them have cried tears.
Walio wengi wamekuwa wakilia.
I told my girl
Nilimwambia binti yangu akae mbali na wavulana,
to keep away from boys. And every time I found her with a boy,
na kila wakati nilimkuta na wavulana.
I made sure I put sense in her by beating her.
Nilihakikisha nikimtandika,
Now she's here, she's pregnant.
na sasa yuko hapa ana ujauzito.
What did I do wrong?
Nini kibaya nilichokifanya?
Mama, thank you for beating your child.
Mama, asante kwa kumtandika mtoto wako, lakini labda ulifanya kitu kizuri,
But maybe you didn't do a good job. And maybe that's why she got pregnant.
na inaweza kuwa ndio maana alipata ujauzito.
Most fathers have told their sons,
Au wanaume au baba walio wengi wamewambia watoto wao
please don't engage in any form of relationship.
kwamba tafadhali usijihusishe na mahusiano ya aina yoyote.
Keep distance from any of the opposite sex.
Kaa mbali na wale ambao ni wa ajenda tofauti na wewe.
When you see a girl there,
Ukiona msichana pale, pita kule, tafadhali kaa mbali.
pass there. Please keep distance. But they know very well,
Lakini wanafahamu kabisa kwamba unapokuwa ukikua,
as we were growing up, the more they told us, don't touch the saucepan,
walikwambia kwamba usiguse sufuria.
the more we wanted to know, why is she refusing me the saucepan?
Ndio wakati ambapo ulitaka kujua kwamba kwa nini ananikataza kugusa sufuria lile na nini kinaendelea.
A lot is going on, not only in Tanzania, but around the world.
Sio Tanzania tu, ni ulimwenguni kote.
Regardless of how many times we've preached,
Haijalishi kwamba ni mara ngapi tumekuwa tukihubiri, watoto kaeni mbali, kumbali na mahusiano.
young people, keep away from relationships. Say no
Sema hapana kufanya hiki.
to this. We have realized it has not helped much.
Tumegundua haijasaidia sana.
If it has helped, so little.
Kama ingekuwa imesaidia ni kidogo, kwa sababu ukiangalia hata makanisani
Because when you look around, even in the church, young people are involved in relationships.
vijana wadogo wako katika mahusiano.
It seems saying no, don't try
Inaonekana kwamba kusema hapana usijaribu kuingia katika mahusiano, inaona kwamba tunafeli.
to be in a relationship, it seems we are failing. Don't misquote me. Do not misunderstand me.
Usinitafsiri vibaya.
With all due respect, I'm not talking about sex, okay?
Siongelei kuhusiana na ngono.
You know we are live on YouTube, right? We are live on YouTube, my friend.
Yes.
You know that.
Yeah.
You say that in Kiswahili, that we are live on YouTube.
Tuko live katika YouTube Ya, na watu wote wanatuangalia sisi.
And the whole world is watching us. And the channel is NGBF.
Na channel inaitwa NGBF.
So we are sure that whatever we say
Hivyo tuna uhakika kwamba chochote kile tunachokizungumza kiko kinarekodiwa.
is in line. Now, I'm not talking about sex, okay?
Siongelei kuhusiana na masuala ya ngono ngono.
I'm just talking about these students, these youth being in relationships.
Naongelea kuhusiana na wanafunzi hawa kuwa katika mahusiano.
That is where my presentation is stopping.
Na hapo ndipo somo langu limejengwa leo.
Just relating amongst each other.
Ni kuhusiana na uhusiano baina ya miongoni mwa wanafunzi.
Remember, we have said a lot of times, no, don't even be in a relationship.
Kumbuka tumekuwa tukisema mara nyingi kwamba hapana, msiingie katika mahusiano.
And the results have been the opposite. The results have been the opposite of what we tell them.
Matokeo yamekuwa kinyume na vile tulivyokuwa tukiwaambia.
So it so seems we need now to change.
Na hivyo inaonekana kwamba tunapaswa kubadili.
How do we change?
Tunabadilishaje?
We pastors, we teachers, we parents, we need to come to a point
Sisi wachungaji, sisi walimu, sisi wazazi tunatakiwa tuje katika pointi
when we need to tell these young people
ambapo tutakuwa tukiwaambia watoto kwamba at least
at least how they can know and understand the foundations of healthy relationships.
namna ambavyo wanaweza wakafahamu namna ya kuishi katika msingi wa mahusiano mazuri.
That is the only way you're going to help your children.
Na hiyo ndio njia ambayo tunaenda kuwasaidia watoto.
How we can help them?
Ni kwa namna gani tunaweza tukawasaidia ili kwamba kama wakiwa katika mahusiano, maana hawataacha.
That if at all they are in relationship, because they're not going to stop. Yes.
Ndio.
But can you understand what a healthy relationship is?
Lakini inatakiwa uelewe kwamba uhusiano ulio bora, uhusiano mzuri ukoje.
Now, when I say healthy relationships,
Na ninapokuwa nikisema kuhusiana uhusiano mzuri,
it means we also have unhealthy relationships.
inamaanisha kwamba kuna uhusiano pia ambao sio mzuri, uhusiano mbaya.
So in other words, you the parent, you the preacher, you the teacher,
Kwa namna nyingine, wewe mzazi, wewe mhubiri, wewe mwalimu,
all along you have been having a one-sided message of Do not engage yourself in unhealthy relationships.
Umekuwa ukiona taarifa mbalimbali zinazosema kwamba usijihusishe katika mahusiano mabaya,
Because the unhealthy relationships lead to this and this and this. You know that side.
kwa sababu uhusiano ulio mbaya unapelekea haya na haya na haya na haya.
Because you know already that side,
Kwa sababu unafahamu kuhusiana na sehemu hiyo, sitapoteza muda wangu kuzungumzia vitu hivi.
I am not going to waste my time on that side. I am just here to empower you. How can you help these young people to at least have healthy relationships?
Nipo hapa tu kuwatia nguvu kwamba ni kwa namna gani mnaweza mkawafanya watoto hawa kuwa katika uhusiano mzuri.
Why?
Kwa nini?
We want them to avoid the mistakes you made.
Tunataka kuwasaidia ili waweze kuachana na matatizo yao, makosa mliyofanya.
Many married people in this country and in this world, and they are in the church. Many married people in this country and around the world,
Watu wengi walioana katika makanisa nchini humu na duniani kote wameoana tayari,
they are married already. But the world assumes they are okay.
lakini ulimwengu unafikiri kuwa wako sawa, lakini wale ambao wako ndani wengi wanacheza,
But those who are inside, many of them are praying. Many are praying.
wengi wanasali.
Praying. Yes, they are praying that if they can get a chance to get out,
Wanasali kwamba kama wanaweza wakapata nafasi ya kutoka nje,
they will just run away from their marriage.
watakimbia kutoka katika ndoa zao,
Because many got married without even any education of what they were going into.
kwa sababu wengi waliolewa pasipokuwa na hata na elimu.
Once they grew up, they just picked anyone and they married and got married.
Walipokuwa
So
walichukua yeyote na kuoa au kuolewa, na
that's why divorce rates are high.
ndio maana watu
Divorce, people leaving each other.
wanapeana talaka.
May the Holy Spirit come upon this man.
Amen, amen, amen.
Yes. Now, we want to at least minimize.
Sasa tunataka kupunguza.
We may not totally control the divorce rate, but at least we can minimize.
Hatutaweza kuzuia masuala ya talaka, lakini tutapunguza.
And it starts with telling these young people from their youth age of how they can engage themselves in healthy relationships,
Na inaanzia na kuambia hawa vijana wadogo namna ambavyo wanaweza wakajiingiza katika uhusiano ulio mzuri,
so that in the future they can have healthy marriages.
ili kwa wakati ujao waweze kuwa katika ndoa bora,
Different from what the marriages of their parents are going through.
tofauti na ndoa za wazazi wao wanavyokuwa wanaishi.
So let me go ahead now.
Ngoja niendelee.
Now, I am explaining to you right now.
Sasa niko naelezea sasa hivi, na wewe unaandika, unaweza kuandika,
And you who is writing, you write. Because what I'm going to say has 6 elements.
kwa sababu ninachoenda kuzungumzia kina elementi 6.
Remember, I'm telling you what some of your parents don't tell you.
Kumbuka nawaambieni vitu ambavyo wazazi wenu vitu vingine hawezi kuambia.
As a church, as leaders, as parents, it is time to tell our children, to tell our young friends,
Kama kanisa, kama viongozi, kama wazazi, ni wakati kuambia watoto wetu, kuambia marafiki zetu wadogo ambao wako hapa na wale ambao wanatuangalia mbali, kwamba uhusiano ulio mzuri
those who are here and those who are watching, that a healthy relationship comes from respect,
unaanzia kutoka katika heshima,
mutual understanding,
uelewa ulio na faida,
trust,
uaminifu, yes, uaminifu, mawasiliano na kusaidizana.
honesty, communication, and support. How many believe that a healthy relationship should have these 6?
Wangapi wanaamini kwamba uhusiano ulio bora una vitu hivi 6?
Let me say it again.
Ngoja nirudie tena.
A healthy relationship should have respect between each other.
Uhusiano ulio mzuri lazima uwe na heshima miongoni mwa watu.
It means if you respect me, you're not going to touch my body anyhow.
Inamaanisha kwamba
If you respect me, you're not going to touch my body anyhow.
ukiniheshimu mimi hautaweza kugusa mwili wangu kwa namna yoyote pasipokuwa na ruhusa yangu.
Without my permission. You're not going to go beyond the line you're not supposed to cross.
Hauwezi kwenda mbali na mstari ambao hutakiwi kuvuka.
Remember me, I'm just telling you this side of the story.
Kumbuka, na waambieni tu kuhusiana na upande mmoja wa habari hizi, kwa sababu wazazi wamekwisha kuambieni kuhusiana na habari za upande mwingine.
Because the parents have already told you the other side. Respect is crucial.
Heshima ni kitu cha muhimu.
I want to be in a relationship with someone, a friendship with someone,
Nataka kuwa katika uhusiano, nataka kuwa katika urafiki na mtu fulani, wakati ambapo tutakuwa tukiheshimiana, kwa sababu kukiwa na heshima kutakuwa na mpaka.
where we respect each other. Because with respect, there are boundaries. As long as there are boundaries,
Kwa kuwa kutakuwa na mpaka,
I can never find myself in a dangerous situation.
siwezi kujikuta katika matatizo.
Whether I'm in Form 1,
Aidha niko kidato cha kwanza, hata kama nikiwa kidato cha 6.
whether I'm in Form 6. Number 2, mutual understanding.
Jambo la pili, Uelewa ulio na umuhimu.
The reason why many marriages are breaking down,
Sababu ambapo kwa nini ndoa nyingi zinavunjika, na siongelei nje ya kanisa, lakini naongelea ndani ya kanisa.
and I'm not talking about outside the church, but inside the church, couples don't have mutual understanding.
Wachumba huwa hawana ule uelewano.
When the man says this, the woman listens to something else.
Mwanaume akisema hiki, mwanamke anasikiliza kutoka katika kitu fulani,
And her interpretation is very far from what the husband is actually meaning.
na tafsiri yake ni mbali mbali na kile ambacho mume anakimaanisha, na kinyume chake ni kweli.
And the reverse is true. Now, these people need to understand these things as early as they can.
Sasa watu hao wanatakiwa kuelewa vitu hivi haraka kama iwezekanavyo, kwa sababu hata kama ukiwakataza, hatulali nao hapa shuleni.
Because even though we refuse them, we don't sleep with them here in school. Actually, parents, let me tell you something.
Wazazi, ngoja niwaambie,
If your children are in boarding school,
kama watoto wenu wako katika shule za bweni,
you have handed your child to the school.
umewapeleka wazazi wako, umewakabidhi watoto wako shuleni, walimu ni wazazi pale shuleni.
The teachers there are the parents. Actually, students who are in boarding school,
Wanafunzi ambao wako katika shule za bweni,
the people in the school spend more time with them every year than you.
watu waliopo pale shuleni ni wale ambao hukaa na watoto wenu kwa muda mrefu kuliko ninyi,
Because on average, they'll be away from you for 10 months and you'll only be with your child during holidays for 2 months
kwa sababu uweze kutoka nyumbani na kukaa shuleni kwa muda wa miaka 6, miezi 6, anakaa nyumbani tu wakati wa likizo kwa mwaka.
in a year. That is why in most cases,
Na ndio maana habari nyingi
it is easy to assume you know your child, but actually you don't.
ni rahisi kusema kwamba unamfahamu mtoto wako, lakini uhalisia ni kwamba haumfahamu.
Sometimes for us, the chaplains who are with them in school, we spend more time with them.
Wakati mwingine sisi wachungaji ambao hukaa shuleni huwa tunakaa nao kwa muda mrefu,
And sometimes they tell us things they can't even tell you.
na wakati mwingine huwa wanatuambia vitu ambavyo hawezi kuambia ninyi.
Is someone following me so far? Am I making sense to someone this afternoon? God bless you.
Je, naeleweka? Bwana wabariki.
Trust.
Amin.
Where there is trust,
Pale palipo na imani hakuna panic.
there is no panic. If I'm in Form 3
Kama niko kidato cha tatu
and I have my friend, the boy or the girl in Form 3 also,
na rafiki yangu mvulana au msichana katika kidato hicho hicho cha tatu, na tunakaa sehemu fulani kwa ajili ya majadiliano tukiwa wawili, watatu au wanne,
and we sit somewhere in a discussion, two of us or three or four, because our friendship is based on trust,
kwa sababu urafiki wetu ni wa kuaminiana, hapata kuwa na kupani.
there is no panic. But now the mind has been changed
Lakini sasa akili zimebadilishwa,
because the African parent only has one message.
kwa sababu wazazi wa Kiafrika wana ujumbe mmoja tu: binti yangu, mwangalie babako,
My daughter, look at your father. See what he's doing to me.
angalia ni nini anachonifanyia.
Never trust men on any single day until you die.
Usiwaamini wanaume hata siku moja mpaka utakapokufa.
Me, I don't trust men anymore.
Mimi huwa siwaamini wanaume hata kidogo.
Me, I don't trust women anymore.
Mimi siwaamini wanawake hata kidogo.
Now, if you put that in your daughter,
Sasa unapokuwa ukiweka jambo hilo kwa mtoto wako wa kike, anaenda kuwachukia wanaume bure.
she's going to hate men for nothing. I know a lot has happened in the world. I know a lot of things have happened in the world.
Najua mambo mengi yanayotokea duniani.
People have broken up.
Watu wamekata tamaa, watu wamepigwa,
People have been beaten. People have gone through much. People have gone through a lot of things.
watu wamepitia vitu mbalimbali.
But don't think that your relationship with your father is also going to be the same with the relationship of your daughter with the man she'll get married to.
Lakini usifikirie kwamba uhusiano walionao mama yako na baba yako ndio huo huo utakao kuja kuwa nao wewe.
All you can do as a mother is to teach her that, okay, when this one happens, maybe do this.
Wewe ambacho unaweza ukakifanya kama mama, unaweza ukamwambia kwamba sasa kinapotokea hiki fanya hivi.
Or it's to show her that, okay, when you get married, some things may not be the way you expect them, but at least this is how you should react.
Au unaweza ukamwambia kwamba unapokuwa umeolewa jambo linaweza likatokea hivi na hivi, kwa unapaswa kufanya hivi.
But the negative attitude you're putting in these children is spoiling them.
Lakini mtazamo hasi mnaoweka katika akili za watoto hawa unawaharibu.
You're not telling her anything positive, only the negative.
Hamwambii kitu chochote kilicho chanya, mnawaambia tu vitu vilivyo hasi.
And she's going to have a negative view of life.
Na anaenda kuwa na mawazo hasi maishani mwake mwote.
Honesty,
Uaminifu, mawasiliano, Kusaidizana.
communication, support. I won't speak so much about those because of time.
Siwezi kuongea sana kuhusiana na haya kwa sababu ya muda.
But a relationship should consist of health boundaries
Lakini uhusiano inatakiwa uwe na mipaka,
that are established and respected by both partners equally.
kwamba watu wanapaswa kuheshimiana kwa usawa.
A good friend, a good partner,
Rafiki mzuri au mchumba mzuri
first of all, will accept you the way you are,
lazima akukubali namna ulivyo.
will support you and your personal choices,
Lazima atakushika mkono kwa uamuzi wako utakaokuwa unaufanya.
will praise you for your achievements.
Atakuwa anakusifu kwa mafanikio yako.
And a healthy relationship
Na uhusiano ulio bora
also allows both parties
pia huweza kuruhusu pande zote
to also maintain outside interests. Okay?
kuweza pia ku maintain.
Outside interests, like if you have something you're interested outside your partner, you're free to actually engage in those.
Kwa mfano, unaweza ukawa unapenda kitu ambacho kiko nje na uhusiano wenu, unaruhusiwa kukifanya.
For instance, if I'm married and I love football,
Kwa mfano, kama umeoa na unapenda mpira
and my wife doesn't love football,
na mke wako hapendi mpira,
and me when I watch football, and when I'm watching football,
na nikiwa naangalia mpira anakuwa anachukia, hafurahi na anataka aniongoze.
she's annoyed and she wants to control me. When it's time for football, you don't care about me, you're just watching.
Kama ni muda wa mpira hutaki hata kunijali, unaangalia tu.
Such a relationship is not a healthy one.
Uhusiano kama huo sio uhusiano bora.
Because someone doesn't consider your interests outside herself.
Kwa sababu mtu huyo hazingatii kitu ambacho unakipenda ambacho yeye hapendi.
The wife loves music.
Mke anapenda muziki.
She travels a lot with her choir.
Anajihusisha sana na nyimbo zake za kwaya.
Now the man feels jealous.
Sasa mwanaume anaona wivu.
The guy wants the woman to be at home always.
Mwanaume anataka tu amuone mke wake akiwa nyumbani wakati wote.
That is not a healthy relationship.
Huo sio uhusiano ulio bora.
People should be able to enjoy their interests outside you,
Watu wanapaswa kufurahia vitu ambavyo wanavyopenda nje na uhusiano,
because your life is not limited by that person.
kwa sababu maisha yako hayajalimitiwa na uhusiano mlionao.
And a healthy relationship should not hinder personal freedom with other people.
Na uhusiano ulio bora haumzuii mtu kufanya vitu anavyotaka na watu wengine.
If you feel panic when your wife speaks to another man,
Kama unafikiri kwamba una paniki au uko vizuri unapoona mke wako anaongea na wanaume wengine,
if you have a friend in Form 4, but when this person is speaking to another student, you feel bad and you want to control them,
kama una rafiki yako kidato cha 4 unapoona anaongea na mtu unajisikia vibaya na unataka uongoze, huo sio uongozi ulio bora.
it is not a healthy relationship. Now, let me share the last part.
Sasa ngoja tuzungumzie sehemu ya mwisho.
There is a lot of abuse going on.
Kuna matusi mengi yanayoendelea,
And the reason why so many girls have been abused,
na sababu kwamba watu wengi wamekuwa wakitukanwa
it is because we've not even explained to them the different kinds of abuse.
ni kwa sababu tumekuwa tukiwaelezei kuhusiana na matusi mbalimbali.
Remember, we are talking about how we can manage our life,
Kumbukeni tunazungumzia ni kwa namna gani tunaweza tukamanage maisha yetu,
how we can handle different situations.
namna ambavyo tunaweza tukaenenda na hali mbalimbali.
Now, parents, there are so many different types of abuse your child should be aware of
Wazazi, kuna aina mbalimbali za matusi ambayo wazazi watoto wenu wanapaswa kuyajua
before entering in any relationship.
kabla ya kuingia katika uhusiano wote.
Remember, I've already told you, even though you tell them don't enter, at some point they will enter.
Kwa sababu kumbuka, nimekwisha kuambieni kwamba hata kama utawaambia kwamba msiingie, wataingia.
That is the hard truth.
Huo ni ukweli.
Me, I'm a pastor who has specialized in youth ministry.
Mimi ni mchungaji niliyesomea masuala ya vijana.
I have taken so many courses on child development.
Nimechukua kozi nyingi zinazohusu maendeleo ya vijana.
And when I look at my life and that of other young people,
Na ninapokuwa nikiangalia maisha yangu na yale ya vijana wengine wadogo,
we are all the same regardless of where we are.
tuko sawa, haijalishi kwa namna ambavyo tulivyo.
So what I'm telling you is the truth.
Hivyo jambo ambalo nawaambia ni ukweli.
I am not talking about theory.
Siongelei kuhusiana na mitazamo.
I might not even be sharing what you want me to speak. I may not even be saying what you want me to speak.
Siwezi hata nikawa nazungumzia kile ambacho unataka mimi nikizungumze.
Because most of you may be telling me, simply tell them, no boyfriend, no girlfriend until university.
Kwa sababu mnaweza mkawa mnaniambia kwamba hakuna rafiki wa kiume wala rafiki wa kike mpaka kufika chuo.
That is theory.
Huo ni mtazamo.
Because even you yourself, when you look at your journey,
Kwa sababu hata wewe mwenyewe unapoangalia safari yako,
some of you even started before the age of your children.
miongoni mwenu mlianza mapema zaidi kuliko hata umri wa watoto wenu.
You couldn't handle.
Hamsingeweza kumanage.
Now, as they grow,
Sasa wakiwa wanakuwa,
me, I'm sharing with them the tips of at least knowing how to handle.
mimi najaribu tu kuwaelezea namna ambavyo mnaweza mkaenenda na vitu hivi.
Can I go forward, please?
Naweza nikaendelea tafadhali?
Can I continue for a few minutes?
Naweza nikaendelea?
Am I speaking sense to somebody?
Naongea na mtu.
Praise the Lord. Many types of abuse your child should be aware of.
Matusi mengi ambayo watoto wako wanatakiwa wayajue.
Number one, physical abuse.
La kwanza, matusi ya kimwili.
This one occurs when a person uses physical force to harm another person. This happens, physical abuse happens when a person uses physical force to harm someone. Come on, man. Come on, Holy Spirit. Someone uses physical force to slap, to harm someone. Come on, man.
Mtu anaweza akatumia nguvu kumlazimisha mtu,
And sometimes the result is visible injuries that we can see.
na wakati mwingine matokeo yake yanaweza yakawa na maumivu.
So before, in the future years, before your daughter or man or son gets married,
Kabla ya binti yako au kijana wako ameolewa,
I'm trying to prepare them for what they might find,
najaribu kuandaa namna ambavyo wanaweza, vitu ambavyo wanaweza wakavipata,
so that when they find this, they are not surprised.
ili wakija wakakutana na vitu hivi wasishangae,
Because even men can be abused by women.
kwa sababu hata wanaume wanaweza wakatukanwa na wanawake.
So please, be aware of physical abuse as you relate with other people.
Tafadhali, inatakiwa muelewe aina ya matusi haya mnapokuwa mkiishi na watu.
Kicking, pushing, slapping, biting.
Kupiga, kusukuma, kuuma,
All this should be avoided.
vitu hivi vyote inatakiwa viepukike.
If you start to see such patterns,
Unapokuwa umeanza kuona migawanyiko hii, inatakiwa ukimbilie maisha yako,
run for your life. Because some people even use weapons.
kwa sababu watu wengine huweza kutumia hata silaha.
Be aware of physical abuse, child of God.
Inatakiwa muelewe hii aina ya matusi ya kimwili.
Number two, emotional abuse.
Jambo la pili,
This one happens in the head.
haya ni matusi ya kihisia, yanatokea kichwani.
Now, this one is not like physical abuse.
Hii yenyewe sio ya kimwili.
I don't need to slap you,
Hii haihitaji kukupiga, lakini naweza nikazungumzia neno ambalo litakugusa,
but I can say a word that hurts you. Or I can do something and it triggers your emotions and you become disorganized.
au naweza nikafanya kitu ambacho kitakuharibu wewe. Na
This one can take into consideration humiliation and degradation, putting someone down.
hii tunaweza tukaichukulia kama ukandamizaji.
Intimidation, I make you to fear.
Inaweza ikakufanya wewe uogope,
Yes, using force, in the way I talk to you.
kutumia nguvu, kulazimisha namna ambavyo naongea na wewe.
All these you should be aware.
Vitu hivi vyote nitakiwa vielewe.
Even you, the youth who are not yet married, some of you
Na hata nyie vijana ambao bado hamjaoa, wengine mnaangalia wachumba.
are looking for partners. When you start to see these guys in the men, these things in men, you start to see these things in the person you want to get married to.
Mnapokuwa mnaanza kuona vijana hawa,
Pay attention.
ukianza kuvipata vitu hivi kwa mtu ambaye unatarajia kumuoa au akuoe, inatakiwa uwe makini.
Time is running. Number 3, sexual abuse.
Jambo la tatu, matusi ya kingono.
Sexual abuse. Sexual abuse. Abusing someone sexually, all right, with against their will.
Haya ni matusi ya kingono tunaweza tukasema, au ya kijinsia.
This one involves any act that directly or indirectly impacts a person's ability to control their own sexual activity. In other words, when this one happens, the person being acted upon, okay, the object has no control over their sexual activity at that time because it is against their will. So that's sexual abuse.
Hii inatokea pale ambapo mtu anakuwa anafanyiwa bila ya ukubali wake yeye.
So it can be rape and all those other things.
Inaweza ikawa kubakwa au mambo mengine.
Number 4, another type of abuse you should be aware of,
Jambo la nne ambalo unapaswa kulijua, hasa mabinti wadogo,
especially the young girls. Financial abuse.
matusi ya kifedha au kiuchumi, masuala ya kipesa.
Financial abuse. Most girls are making a decision of the man they want to go with
Mabinti wengi wao wanafanya uamuzi wa mvulana wa kwenda naye kwa sababu ya pesa.
because of the money. Today, money is playing a big role in the decision.
Siku hizi pesa ndo zinafanya sehemu kubwa sana ya uamuzi.
So financial abuse is Is a type that uses money or material items as a means of power and control over another person.
Hivyo haya matusi ya kifedha ni ile ambapo pesa inatumika kuweza kufanya uamuzi kwa juu ya mtu fulani.
Are you understanding this one?
Mnaelewa hii?
You get a sugar daddy. A sugar daddy is an old man who is old enough to be your father.
Anaweza akawa ni mzee ambaye ana umri kama baba yako,
And that rich man is already married.
na huyo mtu tajiri ameshaoa tayari.
Now he's a friend to your mother.
Sasa ni rafiki wa mama yako.
Your mother and father, they are poor in terms of finance.
Mama yako na baba yako ni maskini.
So the guy talks to your mother.
Hivyo mtu huyo anaongea na mama yako kwamba mama, unanijua vizuri.
That mama, you know me very well. Money is not my problem.
Pesa sio tatizo kwangu.
But it is your problem with the husband.
Ni tatizo lako wewe na mke wako.
So I want to book your girl who is in Form 4.
Hivyo nataka nimchukue huyo binti yako aliyeko form 4.
I will educate her until university.
Nitamsomesha mpaka pale atakapofika kule chuoni.
I can even build for you a better house.
Naweza pia nikakujengea hata nyumba nzuri.
Just talk to your daughter.
Natakiwa tu ongee na binti yako.
The rest is history.
Mengine.
Now the mother influences.